Hosanna today.
Hosana leo, nashangilia.
Friday, crucify him.
Siku ya Ijumaa sasa, msulubishe huyo.
The same people,
Watu wale wale,
the same city in Jerusalem,
mji ule ule, Yerusalemu,
and with different voices.
Wakiwa na sauti tena tofauti sasa.
They changed very quickly
Wakabadilika haraka sana
when things did not go their way.
Vitu ambavyo vilikuwa havijaenda wanavyotaka wao.
So how many times when things do not go our way,
Ni mara ngapi mambo yasipoenda tulivyotarajia sisi, Tunaanza kumlaumu Mungu?
we blame God? Why don't you be angry and blame the devil?
Kwa nini wewe usikasirike ukamlaumu shetani?
Why aren't you not angry with the devil?
Kwa nini umkasirikii shetani?
Why every time angry with God?
Kwa nini unamkasirikia Mungu?
When a problem happens to you, many times you why God, why God, why God?
Tatizo likitokea kwako, Mara nyingi unasema kwa nini Mungu, kwa nini Mungu?
Ask yourself, Are you the Hosanna person on Sunday and crucify him on Friday?
Jiulize wewe mwenyewe. Je, ni mtu ambaye unasema kwamba hosana hosana Jumapili, ikifika Ijumaa unasema asulubishwe huyo?
Hello?
Hello?
That's what most of us do.
Na wengi wetu tunafanya hivyo.
You change your attitude quickly
Unabadilisha tabia yako haraka
when things do not come your way.
Mambo yasipoenda unavyotaka wewe.
The same people who said Hosanna on Sunday
Watu wale wale waliosema hosana Jumapili
and crucify him on Friday.
Wakasema asulubishwe siku ya Ijumaa.